Umoja wa Vijana wa CCM ukiongozwa na mwenyekiti wa umoja huo ndugu Saidi Ndwata wametembelea katika kata ya Bereko iliyopo halmashauri ya wilaya ya Kondoa kwa ajili ya kuongeza hamasa kwa vijana pamoja na uchangiaji wa damu. Akizungumza na wakazi waishio maeneo hayo, mwenyekiti wa umoja wa vijana Saidi Ndwata ameeleza kuwa ili kuongeza udugu na umoja ni pamoja na kusaidia wenye uhitaji, kwani ndiyo mfumo sahihi kwa binadamu, huku akieleza kuhusu umuhimu wa kuchangia damu. Kuwa kituo cha afya Bereko, ameeleza pia vitu wanavyozingatia kabla ya kutoa damu.
Sisi kama ndugu na watu wa moja tusaidiane kwenye shida na raha. Ndio nikaingia jambo la pili, jambo la kuchangia damu. Kutoa damu, ndugu zangu, unaweza kuona leo umetoa hapa damu kawaida tu, lakini ile damu ikaenda kumsaidia mtu ambaye yupo kwenye hatua za mwisho za kufa. Kwa hiyo damu ile ikaenda kumsaidia akapata uhai. Tunakuwa kutoka kwenye udugu na mshikamano tunakuja kwenye kusaidiana, na ndiyo mfumo sahihi wa maisha ya binadamu.
Tunalenga kuwasaidia ndugu zetu au hii jamii yetu inayotuzunguka. Tunaelewana eh? Kunao ndugu zetu, kuna wamama wajawazito wanahitaji sana damu. Sawa? Tuna watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5 pia wanahitaji sana damu. Lakini pia kuna wale wahanga wa ajali, nao pia wanahitaji sana damu. Lakini uwepo wenu itakuwa msaada tosha wa sisi kupata huo unafuu wa damu. Tutazingatia uzito wako, tutazingatia presha yako, lakini tutazingatia pia wingi wako wa damu. Kwa sababu hatupo hapa ili tukuzuru wewe tukamuokoe mwingine. Tunaelewana? Kwa hiyo tukizingatia hivi, manake wewe utakuwa salama na yule mwingine naye ataenda kuokoa maisha yake.
Anatambua uhitaji mkubwa wa damu salama kwa lengo la kuokoa uhai hasa wa mama na watoto. Kwa hiyo anaungana sisi pamoja. Pokeeni salamu toka kwake ndugu zangu. Wapo zawadi iliyoandaliwa kama sasa mwenyekiti kutoka kwake yeye mwenyewe. Sawa ndugu zangu. Ashantu oye!
Pia katika upande mwingine, ili kuongeza hamasa kwa vijana, UVCCM Kondoa wameshiriki mchezo wa mpira wa miguu kati ya UVCCM Kikore dhidi ya UVCCM Bereko, ambapo kwa upande wa Kikore wamepata jezi kwa kushika nafasi ya kwanza, huku UVCCM Bereko wakiibuka na mpira wa ngozi kwa kushika nafasi ya pili, ambapo kabla ya kupatiwa zawadi hizo, vijana wamekumbushwa kushiriki katika zoezi la sensa ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu.
Lengo la sensa, ndugu zangu, ni kufanya sisi tuweze kujuana na kutengeneza bajeti. Hii bajeti unaona inapitishwa mwezi wa 7 hii. Hii bajeti inadili na takwimu za mwaka 2012. Takwimu za mwaka 2012 za Tanzania sio takwimu za leo. Kwa hiyo ili hii bajeti yetu iweze kuendana na idadi yetu, lazima tufanye sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama vijana leo tuliofika hapa kutoka Kikore, kutoka Bereko, kutoka mjini na Salanka, kuna wengine wamefika. Wote hebu tunawaomba mwende mkawe chachu ya kutoa elimu kwa wazee wetu, kwa vijana wetu waliobaki tuko nao, wajue kwamba sensa ni jambo la muhimu na wanapaswa kushiriki. Na muda ukifika wa kushiriki zoezi la sensa, hebu tutoe ushirikiano wa hali ya juu na kuwashawishi pamoja na kuwapa elimu wale ambao wanaona sensa haiwahusu.
Ukiongeza miaka 10 baada ya 2012 itakuwa ni mwaka huu wa 2022. Kwa hiyo serikali ishajipanga, ishajiandaa, na hata wengi wetu hapa wenye simu huwa tunapokea jumbe mbalimbali kuhusu sensa kwenye simu zetu. Ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 2022, nchi nzima zoezi la sensa litafanyika, kutambua makazi, kutambua watu na idadi yao. Kwa hiyo hatuna budi kushiriki zoezi la sensa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tuna jezi nyekundu ya Simba nzuri, ni ya kimataifa. Yote hii aliyefanikisha ni mbunge wa jimbo la Kondoa Daktari Ashatu Kijaji, ambaye vile vile ni waziri wa biashara, viwanda na uwekezaji. Lakini vile vile wengine watachukua mpira ambao ni moja kati ya mipira ambayo itatumika Qatar mwezi wa 11 kwenye kombe la dunia. Kwa hakuna mmoja ambaye amepuuzwa. Sawa jamani? Tunaanza na mshindi wa pili ambaye ni nani? Mshindi wa pili ni nani?
Bereko.
Basi watapata mpira. Makofi tafadhali. Kwa niaba ya mbunge wa jimbo letu la Kondoa, na atakabidhi kwa mshindi wa kwanza ambao ni Kikore. Team captain yuko hapa na atapokea zawadi yake.
One Step Media Habari, Michael George Oji, Mtanzania.